Na mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV, ni siku nyingine tupo na mwanadada Eliza ambaye alikuwa ameambatana pamoja na Amos pamoja na dada yake wakati wa matatizo, kama ulipokuwa unafuatilia mwanzo mpaka hivi sasa ambapo baba yake ndio alikuwa sababu ya matatizo. Sasa tumekuja kumwomba ili tumuoje maswali mbalimbali kwa sababu mara mwisho tumezungumza na Amos ambaye anaendelea vizuri kwa sasa, naye ametueleza mambo yake. Sasa tumeona tuje na kwa mwanadada tuweze kumuuliza maswali kadhaa. Kwanza Eliza, mambo vipi kwanza?
Safi, sijui wewe.
Kwema kabisa. Tokea siku ile mara mwisho kukutana na mzee wako hapo na mpaka sasa hivi unaendeleaje?
Salama tu.
Vipi mahusiano na baba yako yapoje kwa sasa hivi?
Kidogo tunaendelea vizuri tu. Tunaongea vizuri tu.
Na kuhusiana na swala la Amos bado analigusia kwenye kwako au inakuwaje?
Hapana, hagusi chochote.
Na wewe hujawahi kumsemesha chochote kuhusiana na Amos?
Hapana.
Naam, tumesikia kwamba Amos sasa hivi kapata uangalau na unafuu na anaendelea vizuri tokea ile alivyoelekea kwa mtaalamu. Na vipi wewe taarifa hizo umezipata? Maanake Amos anatuambia kwamba hajamwambia baba yako kwamba sasa hivi anaendelea vizuri. Wewe kama wewe taarifa hizo umezipata?
Sijazipata hizo taarifa, ila kama naendelea vizuri na nani namuombea. Yaani namuombea naye aendelee vizuri hivyo hivyo, ila mimi sijapata taarifa hizo.
Naam, sasa Amos sasa hivi anaendelea vizuri na anasema kwamba anakwenda kuwa mzima kabisa wa afya kwa sababu kapitia changamoto nyingi sana kwenye maisha yake. Sasa vipi kwenye upande wa mahusiano yako wewe na yeye, kwa sababu sababu ya matatizo ilikuwa mahusiano. Sasa vipi sasa hivi mnaweza mkawa tena kwenye mahusiano au vipi?
Hapana, hatusiwezi. Kwa kutokana na sitaki kumsababisha tena matatizo.
Kwa hiyo bado baba yako anaweka kipingamizi hapo.
Ndiyo.
Sababu nimemuuliza Amos naye anasema kwamba hataki tena mahusiano na wewe. Sasa na wewe pia unakuwa unasema tena hutaki mahusiano na wewe. Sasa upande wako wewe kwamba itakuwaje kwenye maisha yako kwenye kupata mwanaume, kwamba kila mwanaume utakuwa unamsababishia matatizo au inakuwaje?
Hapana, mwanaume atamuona sahihi baba yangu ndo huyo huyo ambaye nitakuwa naye. Ila kwa Amos aliona sio sahihi.
Kwa hiyo unamsikiliza baba yako kwamba yeye ndo atakupangia wewe mwanaume ambaye utakuwa naye.
Ndiyo. Kwa sababu sitaki kumsababishia mtoto wa mtu matatizo.
Katika kulelewa na baba yako, upande wa wavulana ndo alikuwa hivi hivi kwamba anakuwa mkali sana, wewe usio na wavulana au imekuwaje?
Ndiyo. Hapendi niwe na wavulana wa ovyo. Yaani kila mvulana anayemuona akimuona hajamuelewa yeye, yaani hataki.
Kwa hiyo anamuona Amos ni kijana wa ovyo.
Yeah, anamuona hivyo hivyo.
Ashawahi kukuletea mvulana yoyote kwamba huyu hapa ndo nataka uwe naye kwenye mahusiano?
Hapana, hajawahi.
Hajawahi kabisa. Sasa na wavulana wengine nao kashawahi kuwafanyia visa hivi hivi au ni jambo hili umeliona kwa Amos peke yake?
Mara ya kwanza kwa Amos.
Na Amos ni mvulana wangapi wewe kuwa naye kwenye mahusiano?
Wa pili.
Wa kwanza ilikuwaje mpaka mkaachana au bado mnaendelea kwenye mahusiano?
Wa kwanza tumeachana, ndio nikaja kumpata Amos.
Na pole sana kwa sababu unaona unaishi kwa changamoto kwamba mpaka kupata mahusiano ni unasubiri mpaka baba yako aweze kusema kwamba huyu ndo mwanaume sahihi kwako, si ndio? Sasa kwa sababu Amos anasema yeye alikuwa na malengo mazuri sana na wewe, labda angekuja vipi kwamba angeonekana kwamba huyu ni mwanaume sahihi kwako?
Hapo sijaelewa maana babangu mpaka sasa sijamsoma anataka mwanaume design gani.
Kwa hiyo bado hujajua baba yako anataka mwanaume wa design gani. Pole sana. Sasa vipi sasa mawasiliano na Amos? Tokea siku ile hujawasiliana naye kabisa?
Sijawasiliana naye na sina taarifa zake zozote.
Na mzee wako anaendeleaje sasa hivi?
Mzee wangu anaumwa umwa sema ndio hivyo hivyo.
Lakini afya yake inaendelea vizuri kwamba anaumwa, yani ni magonjwa ya kawaida au imekuwaje?
Mimi ninavyoona ni magonjwa ya kawaida, yaani sijajua ila nahisi ni magonjwa ya kawaida.
Kwa sasa hivi yupo wapi?
Yupo ndani amelala.
Yupo ndani.
Labda mimi naona tungemwacha kwanza kwa sababu yule mzee anaweza akaleta ukali. Lakini wewe kwako maisha yanaendeleaje?
Mimi maisha yangu ndio hivi hivi kama unavyoniona. Nipo nimetulia nyumbani basi.
Kwa hiyo tumekuletea taarifa kwamba Amos sasa hivi anaendelea vizuri, labda hauna hata malengo ya kwenda kumsalimia au vipi? Maanake kwa upande wa Amos anasema kwamba kwako wewe aliona kama hujaonyesha ushirikiano mkubwa sana kwenye kumsapoti, labda wewe hiyo unaiongeleaje?
Kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, sina nguvu kwa baba. Kwa hiyo nimeshindwa kumsaidia kwa sababu mtoto hana nguvu kwa mzazi. Hivyo.
Kwa sababu Amos alichotegemea ni kwamba wewe ungekuwa na nguvu kubwa kwako kwa kumshawishi sana baba yako, lakini aliona kama ulikuwa unamkataa hivi wakati alipokuwa na matatizo. Sasa hapo wewe ndo unaichukuliaje hapo kwamba unamwambiaje labda Amos?
Mi Amos yani sio kwamba yani Amos mimi namtakia tu yani awe aendelee vizuri, awe sawa, lakini kwa upande
Kwanza kumpenda, ulikuwa unampenda?
ndio nilikuwa nampenda.
Ulikuwa unampenda kabisa, yani kwamba una malengo naye pia.
Ndio.
Na unamwambiaje sasa kwa yeye kusema kwamba wewe ulikuwa umsupport, kwa sababu hiyo yeye kwa upande wake ndio sababu ya kutaka kuachana na wewe?
Na kama nilivyokuambia mimi sina nguvu kwa baba ya kuongea.
Na ndugu mtazamaji, umemsikia dada yetu Eliza ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Amos kama alivyotueleza, na mpaka hivi sasa anatuambia kwamba ndo amepata taarifa ya kupona kwa Amos na anafurahi sana Amos alivyokuwa mzima. Labda unapenda kuwaambia nini watazamaji ambao wanakuangalia hivi sasa, au maneno gani ambayo ungependa kuongea ili kuweza kuwaaga?
Mimi namshukuru Mungu kama anaendelea vizuri Amos, kwa sababu yani mimi nampenda, ila tumeachana kwa sababu ya baba, ila na kama anaendelea vizuri nashukuru kwa hilo tu.
Basi kama ulivyomsikia Eliza hapo alivyoongea, kama unaweza kumshauri chochote, unaweza ukadondosha komenti yako ili kuweza kupata ushauri na kujua nini ambacho unapenda kumshauri kwenye maisha yake. Nikukumbushe tu usahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Asante sana.